Historia ya Lazaro ni historia ambayo watu wengi wanajua kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na hii historia, kwa nini watu wengi wanajua kwenye Biblia? Kwa sababu tukiwa shule, kama wewe ni mtoto mwenye hauko unashika verse shule, ulikuwa unaambia ushike John chapter 11 verse 35 and Jesus wept. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ni story yenye kila mtu anajua kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka nikufunze kuhusu Lazaro, kuhusu kifo cha Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia tukianza hapo verse 1 inajaribu kuexplain. Biblia inajaribu kutuonyesha Lazaro ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma hapo verse 1 inatuambia ya kwamba kulikuwa na mtu aliyeitwa Lazaro. Ningeomba unisikize. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mtu aliyeitwa Lazaro, lakini Lazaro hakukuwa ni mtu mwenye anajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi Biblia ipeane explanation zaidi ili tuweze kuelewa Lazaro ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Lazaro wa Betania. Pia Betania haijulikani. Inabidi Biblia iendelee kuexplain ili kila mtu aweze kuelewa Lazaro ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Lazaro alikuwa ni ndugu yake Martha, lakini Martha pia yeye hajulikani. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inamalizia pia inasema alikuwa ni ndugu yake Mary. Mary mgani? Biblia inasema ya kwamba Mary aliyekuja kumpaka Yesu marashi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Biblia inaposema huyo Mary, yani kila mtu anapata sasa kuelewa Lazaro ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila familia kuna kuanga na mtu mmoja mwenye Mungu anainuanga ili wengine wote wapate kujulikana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiongea kuhusu Martha, Martha hajulikani. Tukiongea kuhusu Betania, Betania haijulikani. Tukiongea kuhusu Lazaro, Lazaro ni mtu hajulikani. Lakini Biblia lazima itupee points of reference ambayo tukiongea lazima tujue Lazaro ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukutangazia asubuhi ya leo, katika familia yako inawezekana hakuna points ya reference, lakini kwa sababu umeingia katika ibada ya leo, siku ya leo, utakuwa points ya reference katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi Biblia ianze kuangalia ni nani katika familia ya Lazaro ambaye alikuwa ameinuliwa. Na tukiangalia katika hii familia ya Lazaro, yule ambaye alikuwa ameinuliwa ni Mary. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya yale ambayo alifanyia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ikafanya kila mtu anamjua. Na hii verse 11, John chapter 11 inakuanga yote ya Lazaro, lakini lazima waongee Mary ndani ya hiyo story ndio tupate kumjua Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na points of reference anakuanga ni yule ambaye Mungu ameinua katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa mtu ambaye ni wa kawaida tu na ukuwe point of reference katika familia yako. Never. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaposema George, George, hakuna mtu anajua George, lakini ukisema George wa Ruto, kila mtu anamjua. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu Mungu ameinua katika hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni points of reference. Ukitaja Ruto unaona mpaka watoto wake, unaona mpaka mke wake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amemuinua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ilibidi Biblia itaje Mary ili tupate kujua Lazaro. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu kitu ambacho Mary alifanya ndiyo dunia inaweza ikasahau. Dunia inaweza ikasahau kwamba kuna siku Mary alikuja akampaka Yesu perfume. Dunia inaweza ikasahau. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu yeye hawezi akasahau wale wanaomtolea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale ambayo unafanya katika huduma, kazi ambayo unafanya katika kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu ambayo unafanya in secret. Dada Mary, mtu anaweza kosa kuona, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu yeye anaandikanga rekodi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor anaweza kosa kuona kazi ambayo watu wanafanyanga mahali hapa, lakini kuna Mungu ambaye analipanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna Mungu ambaye yeye akiangalia kwa rekodi yake anaangalia kuna huyu Martha, kuna huyu Mary ambaye kuna siku moja ambayo alipaka mwana wangu mafuta.
Amena.
Na tunapoendelea kusoma Biblia tunapata ya kwamba Yesu anasema ya kwamba hii kifo ya Lazaro sio kifo ya kummaliza, lakini ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Na kuna mahali tumesoma tunaambiwa kwamba hiyo hiyo mji yenye Yesu alikuwa aende ndani, kuna wakati alitaka kupigwa mawe ndani ya hiyo hiyo mji. So ilikuwa ni opportunity nzuri kwa Yesu, ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Yesu kutaka kudhihirisha Mungu wake ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba unifuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni nafasi nzuri ya Mungu kutaka kujidhihirisha yeye ni nani. Nashukuriwe Mungu kwa sababu hakukuja siku ya kwanza. Nashukuriwe Mungu kwa sababu hata siku ya pili hakukuja. Nashukuriwe Mungu kwa sababu hata siku ya tatu hakukuja. Lakini siku ya nne Yesu akasema lazima niende. Bwana Yesu asifiwe. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu kuna ufunuo mahali hapa. Tuko katika mwezi wa nne. Inawezekana Mungu hakuonekana katika situation yako mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ukamtarajia aonekane, pia hakuonekana. Watatu ukasema atakuja, lakini pia hakukuja. Nataka nikutangazie ya kwamba katika mwezi wa nne lazima Yesu atajitokeza. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Lazima Yesu atajitokeza. Atasema enough is enough. Mmeningoja kwa muda mrefu, lakini sasa ni wakati wangu wa kujitokeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akakuja siku ya nne. Na wakati Yesu alikuja mahali hapo, kitu ya kwanza aliuliza, mmemweka wapi? Hakuuliza mmemzika wapi. Nataka unielewe vizuri. Aliuliza mmemweka wapi? Kuna ufunuo mahali hapa. Ni kwamba ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili utagundua ya kwamba wakati mtoto alikufa, huyo mama alikuwa mama, nafikiri mama mjane, alienda kamweka kwa kitanda ya Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtoto alikufa, kwa sababu mama alikuwa na imani sana, alimwamini Elisha, akaenda akamweka kwa kitanda ya Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Yesu ni zaidi ya Elisha. Alikuwa anafikiria Martha na Mary kwa sababu wamekaa na yeye, wamemjua, hawatamzika, watamweka wakimngojea. Lakini kwa sababu hawakuwa na imani, Biblia inasema ya kwamba wakaenda wakamzika. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipoonyeshwa mahali amezikwa, ya kwamba hajawekwa, ni amezikwa, Yesu akalia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka asubuhi ya leo ukuwe na imani ya kwamba kile ambacho hakikuwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu kinawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Kile ambacho kilishindikana kwa ndugu na marafiki, kwa Mungu kinawezekana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akapata amezikwa. Lakini nataka nikwambie kwa nini Yesu alimfufua Lazaro. Kitu ya kwanza ambayo ilifanya Yesu kumfufua Lazaro ni sadaka ya dada yake Mary. Haujanielewa. Nimesema pale mbeleni ni kwamba Biblia inajaribu kuexplain Mary ni nani. Inasema ni yule aliyempaka Yesu perfume. Kwa sababu mbingu ilikumbuka hiyo sadaka ya Mary, ilibidi mpaka Yesu abadilishe harufu ya kifo ikawe harufu ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna siku Mary pia alibadilisha harufu ya Yesu na akampaka Yesu asifiwe. Nataka niambie kanisa ya kwamba Mungu kamwe hatawahi kusahau sadaka zako.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kamwe Mungu hatawahi kusahau sacrifice yako katika kazi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza imba hapa tukadance, lakini kuna mtu alifanya sacrifice kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, hata mimi naweza sema niko katikati ya watu kwa sababu mimi niliendea hizi vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwenye alisacrifice because of God. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuja una dance, Mungu anaendelea kumbariki, Mungu anaendelea kumuinua kwa sababu mbingu kamwe haisahau sadaka yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Biblia inaniambia ya kwamba wakapata mahali alikuwa amezikwa. Na Biblia inasema ya kwamba Martha akamwambia Yesu, imepita siku 4 saizi ameoza. Acha nikwambie kitu, ni kwamba wakati ambapo unamtolea Mungu, kuna vitu unaweza ukaona kwa maisha yako vishaoza, haviwezi tena tengemana, haviwezi tena kuamka. Lakini Mungu anapokumbuka sadaka anasema hapana, lazima nimkumbuke huyu, lazima nimpanguze huyu machozi. Mahali palikuwa mahali pa matanga, mahali pa machozi, Yesu alipoingia palikuwa mahali pa kicheko. Nataka nitangazie mtu mmoja ambaye amejitoa katika kazi ya Mungu ya kwamba mahali ambapo katika maisha yako kutakuja kilio, Yesu atabadilisha na kuleta kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia mtu mmoja ambaye amemtolea Mungu, ambaye Mungu amesema hapana, huyu mtoto wangu amefanya kazi yangu diligently, ya kwamba wakati kutakuja kwa maisha yake kilio, Yesu atakuja na atafanya mahali pa kilio pakawa kicheko. Haujanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Martha, Mary walikuwa hapo, wanafunzi walikuwa hapo wanangojea. Na mimi nashukuru kwa sababu ya maombi ya Yesu aliomba mahali hapo. Na kushukuru Bwana kwa sababu unanisikizanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi unamwambia Mungu na kushukuru kwa sababu unanisikizanga?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata maombi yetu yani inakaa ni kama ni ya wasiwasi, lakini Yesu anasema nakushukuru Bwana kwa sababu unanisikizanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaniambia ya kwamba Yesu akamwambia Lazaro, ondoka. Kuna vitu ambavyo vilitendeka mahali hapa. Na kitu ya kwanza ambayo ilitendeka hapa inaitwa restoration. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu ana restore, yani inakuanga ni kama kuna kitu ambacho kilikuwa kimepotea na ni hiyo hiyo kitu ndio anarudisha. Hiyo ndio restoration. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu yenye imepotea na hiyo hiyo kitu ndio Mungu anarudisha. Na hii ndiyo ilitendeka kwa Lazaro. Lazaro ambaye alikuwa amelazwa amekufa, kitu ya kwanza ambayo ilitendeka ni Yesu akampea pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa tena hawezi akapumua. Yesu akaanza kurestore pumzi. Na Yesu alipo restore pumzi, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba alikuwa ameoza, so ngozi ikaanza pia kuja tena. Bwana Yesu asifiwe. Ngozi laini ikaanza kuja, na Biblia inasema ya kwamba Lazaro akaamuka. Nataka niambie mtu mahali hapa ya kwamba katika maisha yako kuna vitu ambavyo vilikuwa haviendi, lakini Mungu ataanza kurestore moja baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako kulikuwa ni vitu yani unajiuliza imekuwaje, lakini Bwana ataanza kurestore one by one. Do you know why? Because of the sacrifice that you make. Bwana Yesu asifiwe. Because of the sacrifice that you make to God. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaniambia kwamba Lazaro akaamka. Lazaro akaamka. Lazaro aliyekuwa amekufa akaamka.
Niko mahali hapa kuambia mtu ya kwamba katika mwezi wa 4 kuna vitu vyako vitaamka.
Amen.
Haujanielewa. Haujanielewa. Nataka kuambia mtu, kuhakikishia mtu katika kanisa leo ya kwamba katika maisha yako kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeshakufa, hata vimefungwa kamba. Lazaro alikuwa ameshafungwa kamba, lakini nataka nikwambie ya kwamba kuna vitu ambavyo vitaamka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni yako pokea hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Lazaro akafufuka, Lazaro akaamka. Why? Because kuna mtu alifanyanga sacrifice ambaye ni Mary.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo, sisi wote tunaweza tukasahau sadaka yako. Sisi wote tunaweza tukasahau sacrifice yako. Lakini mbingu inaandikanga.
Amen.
Mbingu inaandikanga.
Amen.
Na wakati mbingu itakurejeshea, kila mtu atajua. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwamba hapo palikuwa na watu wengi na kila mtu alijua ya kwamba Lazaro amefufuka.
Amen.
Hadi leo sisi tunajua ya kwamba Lazaro alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie ya kwamba sacrifice ama sadaka ambayo unatoanga haiendangi bure. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuhakikishia kwamba sacrifice ama sadaka ambayo wewe hutoa haiendangi bure. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kanisa inaweza kosa ku appreciate ikasema asante. Ndiyo, yani vitu zinaweza zika happen na kuna mtu ana appreciating anasemanga unajionyeshanga. Kuna watu wenye wakati hata unakujanga kutoa hapa anasema ona mama Lavenda ndio anakuja tena kujionyesha. Kuna watu wanaweza wakasema hivyo, lakini wacha nikwambie ya kwamba sadaka yako Mungu anaionanga.
Amen.
Mungu anaonanga sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaonanga sacrifice yenye unafanyanga katika nyumba yake. Na nilikuwa nikitembelea kitabu ya John. Biblia inasema ya kwamba Zakaria alikuwa ni jamaa mwenye alikuwa hana mtoto kwa muda mrefu. Zakaria aliomba sana apate mtoto lakini hakupata. Lakini Biblia inaniambia kuna siku moja Zakaria alikuwa in the temple na alikuwa akichoma dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake kwa temple. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alikuwa hapo, malaika akamtokea akamwambia Zakaria, mke wako Elizabeth atazaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaomba sana, lakini kama hufanyi kazi ya Mungu kuna vitu havitafunguka katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can pray a lot, you can be a prayer warrior, but you need to make sacrifice to God. Kuna sacrifice lazima ufanyie Mungu.
Amen.
Mungu alimkumbuka tu Ana wakati Ana alisema ndarejesha Samueli katika nyumba yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mahali ambapo tuko kuna mtu amesacrifice, kuna mtu ametoa sadaka mbele za Mungu na akasema no, sitaki kuona siku moja mlango umefungwa, sitaki kuona tukibaki kuodesha vyombo kila siku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wame make sacrifice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ume make sacrifice gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo Mungu atatukumbuka mwezi wa 4. Ndiyo vitu zetu zilizokufa zitaamka, lakini ni sacrifice gani tumemake so far? Mwaka imeanza, tumefika mwezi wa 4, nothing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haujui kanisa inaoshwa ngaje, haujui viti zinapanguzwa ngaje, haujui. Na Mungu atatukumbuka sisi wote? Hapana. Kuna vitu lazima tufanye. Kuna sacrifice. Sacrifice ni kuacha kitu yenye maybe ulikuwa unafanya ya maana sana kuja kufanya kazi ya Mungu. Hiyo umesacrifice. Lakini kama uko na kitu ya kufanya alafu umekuja kufanya, umefanya tu, lakini yani inatoka hapa kwa roho. That is sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. To sacrifice because of this God so that one day tupate kitu cha kumkumbusha. Mbarikiwe. Amen.